Mjambo wajukuu zangu, wadogo zangu, dada zangu, kaka zangu, walimu, najua wote mnatizamaga chaneli yangu ya Kipongo Films. Leo bwana nimekuja kuwasimulia simulizi hadithi zile za kale. Kuna hadithi moja inaitwa ukitenda mema unajitendea mwenyewe na ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe. Unajua ilikuwaje? Sikiliza sasa. Kuna mzee mmoja alikuwa na mke wake na wake zake wawili. Wake wawili hao, mmoja alikuwa na mtoto. Yule mtoto alikuwa anaitwa Chaupele, yani alikuwa ni aina fulani ya mchafu mchafu hivi, tofauti na watoto wa bi mkubwa. Umeona bwana eh? Yule mtoto alikuwa mtoto wa bi mdogo. Sasa yule mtoto wa bi mdogo alivyokuwa na hali hiyo, akawa ni mtu kama aliyotengwa katika familia ile, yani ni mtu mchafu kama chokola fulani. Sasa yule mtoto yeye ndo alikuwa anaitwa ukitenda mema unajitendea mwenyewe na ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe. Unajua jina hilo lilitokaje? Yeye familia alikuwa anaitwa Chaupele, lakini alikuwa katika matembezi yake alikatoka nyumbani akiwa katika mizunguko yake ya kutafuta vyakula. Ilifika tu alifika kwenye jalala fulani la tajiri fulani katika mazingira fulani. Yaani tuseme kama mtaani pale kuna tajiri mmoja alibarikiwa kuwa na viela hela, alifungua mahoteli, mavyakula nini pale anapatikana kwake kila kitu. Sasa yule mtoto alikwenda pale kila siku akwenda kokota kota jalalani yale mapishi yanayotupwa yale yalobaki baki nini. Sasa yule tajiri alikuwa akitoka pale akimuona yule mtoto anamshangaa, anakuwa mpendi kumuona katika ile jalala. Kuna siku ilitokea akamuita, akamwambia kijana njoo. Kijana yule akaenda pale. Akaulizwa, wewe jina lako nani? Ndipo hapo sasa aliposema, mimi naitwa ukitenda mema unajitendea mwenyewe na ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe. Sema, hilo ndo jina lako? Kaambia ndo jina langu mzee. Haya bwana, nenda. Akaondoka mtoto yule. Siku ya pili kajirudia hivyo hivyo. Siku ya tatu yule tajiri akawa amemdhamiria kumuua yule kijana ambaye tunamuita Chaupele. Akamtengenezea mikate 7 ambayo mikate aliweka sumu. Kuweka sumu, yule mtoto alivyokuja akapewa ile mikate, akamwambia bwana chukua mikate nenda kale. Yule mtoto alivyochukua ile mikate akashukuru sana kwa Mungu. Akasema, Mwenyezi Mungu, Mungu ulionileta dunia hii leo umeniangazia mpaka napata chakula kizuri kama hiki. Na kila siku mimi ni mtu wa kula majalalani. Leo ngoja nikauze mikate hii nikaweze kula chakula kizuri na mimi. Yule kijana akachukua mikate yake akaingia zake barabarani kwenye stendi kwenda kuuza. Hey bwana, na bahati mbaya siku hiyo kumbe kulikuwa na watoto wanasafiri wa yule tajiri yule, wanasafiri na bibi yao. Umeona bwana? Mara kufika pale kwenye kile kituo wale watoto akaona ile mikate, hey, bibi napenda mikate mikate. Sasa ilibidi yule bibi apende kuinunua ile mikate. Na mikate kweli inavutia mizuri na wanakwenda safari labda wapeleke na zawadi huko. Yule bibi akaichukua mikate yote 7 ile maskini na kumlipa yule kijana. Kijana akashukuru kweli, akaenda kula huko hotelini na yule bibi ile mikate pale mjukuu wake akaanza kula. Baada ya kula yakaanza kumtokea matatizo sasa, kwamba sumu kama mnavyojua. Gari ikasimamishwa, ikapigwa simu kwa baba mtu, akaelezwa yule mzee, akasema bwana tulinunua mikate kwa kijana fulani yuko hivi na hivi. Yule mzee akasema da, see. Da, hiyo mikate nimeuza mwenyewe yani, namjua huyo kijana huyo. Lakini kwa bahati nzuri walienda hospitali, yule mtoto akamwaya akampa maziwa. Sasa yule mtoto, sasa yule mzee ndo akasema jamani, mimi nilikuwa sijui. Yule mtoto aliniambia jina lake, ukitenda mema unajitendea mwenyewe na ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe. Sasa mimi nilikuwa najua namtendea yeye mabaya, kumbe kweli nimejua maana jina lake. Na kila siku nilikuwa namuuliza jina hili maana yake nini? Sasa nimekuja kujua jina maana, ukitenda mema unajitendea mwenyewe na ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe. Kwa hiyo mjukuu wangu, chukua funzo hili. Usitende mabaya, tenda mema, Mungu atakulipa. Asanteni sana. Naitwa Ngoswe, mzee wa penzi, kitovu cha uzembe.